Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama dhakarahu dhakirun, wa salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama ghafala an dhikrihi alghafilun, wa ala alihi wa sahabatihi alkiram rijalun qamu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fabadhalu amwalahum wa awqatahum wa faraghahum wa anfaqu fi sabilillah radiyallahu anhum fi sabilillah ila an awsalu ila al-asqa'i al-ma'mura. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunakwenda katika kipindi chetu cha 35 katika 40 an-Nawawi katika hadithi ya 23. Bado Sheikh Uthaymeen anaifafanua hadithi. Tuliishia katika sehemu ya 34 katika aina ya kwanza ya subira, ametoa mifano miwili. Sheikh Uthaymeen aliposema qala ahlul ilm wasabru thalathatu anwa, wanachuoni wanasema subira ipo aina tatu. Anakuja kwenye aina ya pili ya subra, athani sabru ala taati llah, ni subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani unamtii Allah subhanahu wa ta'ala? Sheikh Uthaymeen akasema bi an yahbisa al-insanu nafsahu ala taa, ni mtu kujizuia yeye mwenyewe katika kumtii Allah. Akasema karajulin, ni kama mtu arada an yusallia, kwa mfano mtu anataka kusali, fadaatuhu nafsuhu ila alkasali, akashawishiwa na nafsi yake ya uvivu, yani akajisikia uvivu, au ila alfirashi, ama akajisikia kama anataka kula, kwa mfano anataka asali, akajisikia anataka alale, au ila taami, ama akajisikia anahamia kula kwanza, ale kwanza, alladhi laysa bihajati ilayhi, kwamba anahitaji ale lakini kula sio lazima, au ila muhadathati likhwani, ama anajiona kwamba lazima atie story na jamaa, itakuwa ni vizuri kwanza nikimaliza nitaswali. Walakinahu, lakini yeye sasa alzama nafsahu, akailazimisha nafsi yake, akaidhikisha nafsi yake, akaibana nafsi yake, bilqiyami lissala, lazima isali. Fahadha sabrun ala taati llah, hii ni subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya tatu ya subra aliyoisema Sheikh Uthaymeen kwamba ni ahlul ilm wamesema sabru ala aqdari llah, ni kuwa na subira katika qadari za Mwenyezi Mungu, katika mambo ambayo yanakutokea ama yanawatokea watu ama yanatokea katika eneo. Akasema fa inna Allaha ta'ala yuqaddiru lilabdi ma yulaimu tabi'ata wa ma la yulaimu, hakika Mwenyezi Mungu humkadiria mja apatwe na jambo linaloendana na yeye mwenyewe ama haliendani na, anamkadiria Allah. Akasema walladhi la yulaimu, na jambo ambalo haliendani, ambalo Mwenyezi Mungu amempangia, anatokea na jambo ambalo yani hafanani nalo, bi an yahbisa nafsahu an tasakhuti alqalbi au alqawli au alfi'li, ni kwamba anaiziwia nafsi yake kutokasirika, kimoyomoyo, mimi tu, yani kimoyomoyo anachukia lile jambo, au anatamka maneno, Mungu wangu wewe, mbona nionea mimi, nimekosea nini? Au alfi'li, ama mtu anakuwa anaweza akajipiga piga kwa sababu kafiwa, anajipiga piga kwa sababu mpaka anajitoa damu. Idha nazalat bihi musiba, kama tunavyoona kuna watu wengine hujipiga kila mwaka, wanakuwa wanajipiga piga vifuani kisa amekufa Hussein. Akasema fa idha nazala bil abdi musibatun, itakapokuwa mja ametokewa na msiba, fa innahu yahbisu qalbahu ani tasakhuti alqalbi, aiziwie nafsi yake kuto kukasirika kimoyo. Wa an yaqula, aseme innahu yarda, aseme kiiman kwamba hakika yeye anaridhia, anamridhia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Watasakhutu alqawli, kukasirika kwa maneno, bi alla yad'u bilwaili wathubur, asije akasema Mungu we, Mungu we, nimeangamia, nimeangamia. Hapana, asije akafanya kama yafalu ahlul jahiliya, kama wanavyofanya watu wa jahilia. Watu wa jahilia wengine, mtu anafiwa anachana mifuko mifuko, mwingine anajirusha anajirusha anajipiga kwenye kijiti, mwingine anajipiga kisu kisa amefiwa, mwingine anajipiga tu kifuani, anajipiga kifuani, mwingine anakuwa anajichana visu. Hiyo ni misiba ya kipagani, huo ni upagani. Muislamu hatakiwi kufanya hivyo. Fahadha nusamihi, ikiwa mtu atakapokuwa ana, akasema Sheikh Uthaymeen akasema watasakhutu lfi'li, ama kuchukia kwa vitendo, bialla yashuqa aljuyuba, asichane mifuko, wala yulatima alkhududa, wala asijipige mashavu. Mwingine anakuwa anajipiga piga mashavu kisa amefiwa, wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Fahadha nusamihi sabrun ala aqdari llah, subira mtu akijizuia katika haya, asifanye chochote katika hayo yaliyokatazwa, hii inaitwa ni subra ya qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma annahu kariha, pamoja na kuwa amechukia, ma annahu kariha an yaqa hadha alhadith, pamoja na kuwa amechukia kutokea hili tukio, yani ameingiwa na simanzi na huzuni, lakini ameidhibiti nafsi yake. Sheikh Saleh, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah akasema wa hunaka martabatun fawqa sabri, na kuna daraja zaidi ya subra. Hapa inawezekana mtu akaja akaelewa vibaya, lakini huyu shekh anaitwa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, huyu anaitwa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen akasema wa hunaka martabatun fawqa sabri, ipo daraja zaidi ya subra, ipo daraja ambayo inakuwa ni zaidi ya subra. Ni ipi? Akasema wahiya ridha biaqdarillah, ni kuyaridhia aliyoyapanga Mungu ya kupate ama yaipate familia ama yapate pahala ama yatokee duniani. Unaridhia kwamba huu ni uwezo wa Mungu. Akmala halan min as-sabri ala aqdarillah, hii inakuwa ni zaidi kuliko katika kuvumilia katika qadarillah. Akasema walfarqu baina walfarqu, na tofauti iliyopo, anna sabira, huyo anayevumilia, qad taallama qalbuhu wa hazina wankasara, moyo wake umeumia na umehuzunika na umevunjika, lakini manaa nafsahu min alharami, amezuia nafsi yake kutokufanya haramu. Waradhi, na mtu anayeridhia qadar za Allah, qalbuhu tabi'un liqadai llah, moyo wake upo chini ya qadhaa aliyoamua Mwenyezi Mungu, wa qadari, na qadari yake. Fayarda makhtarahu Llahu lahu, anayaridhia yale Allah aliyomchagulia, wala yahumuhu, wala hayamshughulishi. Fahuwa mutamashi maa alqada walqadar ijaban wa nafyan. Fahuwa mutamashi, yeye anaendelea qadhaa ya Mwenyezi Mungu ameikubali na qadari ya Mwenyezi Mungu ameikubali vyovyote vile iwavyo. Walihadha, hapa ndio maana Sheikh Uthaymeen rahimahullah akaja akasema wa ayu anwa'i sabri thalathatu afdal, ni ipi aina ya subra katika aina hizi tatu iliyokuwa bora? Akasema naqul, tunasema hivi, amma min haithu huwa sabru, ama kama ilivyokuwa subra, akasema fal afdalu as-sabru ala at-ta'a, iliyokuwa bora ni kuwa na subira katika kumtii Allah, lianna at-ta'ata fiha, kwa sababu kumtii Allah hapo habtu nafsi fiha, yani lianna at-ta'a, akasema lianna at-ta'ata fiha habsu nafsi, kumtii Allah ni kuiziwia nafsi, wa it'abu albadani, na kuuchosha mwili, yani mwili unachoka kwa sababu umeziwiliwa usifanye kile kitu unachokitaka. Thumma sabru anil ma'siyah, kuna subira katika mtu anakuwa na subira kuto kumwasi Mwenyezi Mungu, anajizuia kuto kumwasi Mwenyezi Mungu. Akasema lianna fihi kaffa nafs anil ma'siyah, kwa sababu hapa unaizuia nafsi kuto kumwasi Allah, unaizuia nafsi kuto kumwasi Allah. Thumma sabru ala al-aqdar, kisha unakuwa na subira katika qadari za Mwenyezi Mungu. Lianna al-aqdara, kwa sababu qadari alizozipanga Mwenyezi Mungu zimpate mtu au ziwapate watu au zitokee pahala, la hilata laka fiha, huna namna nazo. Alichokipanga Allah kiwe kitakuwa. Umekimbia hukukimbia kitakuwa.
Na kama Allah hajapanga jambo likupate haliwi, hata kama watu watapanga likupate halikupati. Fa imma an tasbira sabra alkiram wa imma an tasluwa suluwa au fa imma an tasbira sabra alkiram, ama utakuwa na subra, subra ya watu wema, wa imma an tasluwa, ama utaliwazika suluwa albahaim, yani ujifanye kama vile una aina fulani ya, yani mtu akisema, yani ujamaa hayo yote yaliyomtokea wala hana habari, yani kama mnyama mnyama hivi, kumbe mwenyewe una lako umemkabidhi Allah. Watansa almusibata, unakuwa unasahau ule msiba. Hadha min haithu sabr. Sawa. Sasa hapa Sheikh Uthaymeen akasema ama min haithu sabir, ama kulingana na huyu sabir, fa ahyanan takunu muanatu sabri an almasiya ashaddu min muanati sabri ala taa. Wakati mwingine inakuwa muanatu sabr, uzito wa kuvumilia, yani kuvumilia kuto kumwasi Mwenyezi Mungu ni mzito sana kuliko kuwa na subira katika kumtii Allah. Akasema falau anna rajulan, kwa mfano mtu huyi lahu shurba alkhamr, huyi lahu shurbu alkhamr, kwa mfano mtu ameandaliwa anywe pombe mathalan, mfano bal waduiya ila dhalika, akaombwa afanye hivyo anywe, akaombwa, akabembelezwa, akashawishiwa, wa huwa yashtahihi, na pombe anaitamani, wayajidu muanatin min adami sharb, lakini anaona dhiki kwamba kwa nini nisinywe, lakini anajizuia. Fahuwa ashaddun alaihi, subra hii ni nzito sana, min an yusallia rakaataini la shak, kuliko kusali rakaa, yani ni nzito sana. Fakadhalika lau kana shaban, kwa mfano kijana wa kiume, wadaatuhu baraatu ila nafsiha, kijana wa kiume ila nafsiha, kijana wa kiume ametamaniwa na mwanamke, mwanamke ndio akamwambia, wewe kijana, mimi nimekupenda, nimekumind. Wa hiya jamila, na yule binti ni mzuri, vigezo na masharti vipo vyote kwa yule binti, na yule kijana anampenda yule binti, na vigezo anavyopenda yule kijana yule binti anavyo, na yule binti ndio anamwambia nimekupenda, sijiwezi, nimeoza. Sawa. Walmakanu khal, na pahala ulipokaa yule kijana na yule binti ni pahala pa faragha, wako wawili tu, hakuna anayewasikia. Washurutu mutawaffira, na vigezo vipo. Faaba, yule kijana akasema hapana, mimi namwogopa Mungu, siwezi kuzini. Fahadha fihi suubatun as'ab, subira namna hii ni nzito sana, mimma lau salla 20 raka, yani zaidi mtu angeliswali raka 20. Fahuna, hapa tunasema kad naqul, tunasema thawabu sabri, thawabu za subra anil maasiya, ya kuto kumuasi Mwenyezi Mungu, a'dham min sawabi sabri ala taa, ni zaidi kuliko subra ya kumtii Allah, yani kuwa na subra ya kuto kufanya madhambi, thawabu zake ni nzito sana, ni kubwa sana kuliko thawabu ya mtu ya kuwa na subra katika kumtii. Kwa mfano mtu kuswali rakaa 20 akavumilia, hawezi kumfikia huyu mtu ambaye ametamaniwa, au binti ameambiwa na mwanamume, we dada, mimi nimekupenda, unachotaka mimi nitakupa, naweza nikakupa hata milioni 2, naweza nikakununulia hata gari, nitakuwa hata nyumba, mimi uniachie mwili wako tuwe binti, nimekupenda, sijue chochote unachotaka nitakupa. Na yule binti anamuona kweli, anaahidi uwezo wa kununua gari anao, hata nyumba anaweza kumnunulia, anaweza kumpa kila kitu, lakini yule binti akasema hapana kaka, siwezi kuzini. Thawabu za huyu binti ni nzito sana kuliko thawabu za mtu aliyesubiria mpaka akamaliza rakaa 20. Kwa nini? Lima yajiduhu linsanu min almuanati, kutokana na uzito anaupata yule mtu. Fayujaru bihasab ma hasala lahu min almashaqqa, kwa hiyo anapewa, analipwa kulingana na uzito wa yale aliyoyapata. Mtume akasema wasabru diyaun, na subira ni mwanga kwako wewe Muislamu. Walam yaqul innahu nurun, Mtume hakusema wasabru nurun, amesema wasabru diyaun. Kwa nini? Sheikh Uthaymeen akasema Qala innaha nurun, akasema wassalatu, qala innaha nurun. Kule kwenye sala akasema wassalatu nurun, lakini kwenye sabra akasema ni nur, ni dhiyaun. Wadhalika lianna dhiyaa fihi hararatun, kwa sababu mwanga una joto, mwanga una joto na subira ni nzito, subira ni nzito. Lakini sala ina nuru na nuru haina joto, ina ubaridi ubaridi, sawa. Lakini subira ni dhiyaun, na mwanga siku zote harara. Sheikh Uthaymeen akasema fafihi hararatun, katika subira kuna joto, wasabru fihi harara wa marara, na kuna uchungu. Liannahu shaqa ala linsan, liannahu shaqun ala linsan, kwa sababu subira ni nzito kwa mwanadamu. Walihadha, kwa sababu hiyo, jaala salata nura, Allah ameitaja kwamba sala ni nuru. Wa jaala sabra dhiyaa, na akasema kwamba nini subra ni mwanga. Lima yulabisuhu min almashaqqati walmuanat, ni kutokana na uzito anaopambana nao na shida anayoipambana nayo katika kuvumilia yale matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walquranu hujjatu laka au alaika, Quran ni hoja kwako wewe Muislamu. Sheikh Uthaymeen akasema, mtazamaji wa Kishki TV unanifuatilia, umeshika hicho kitabu, tumefika katika kipengele walquranu hujjatun laka au alaika. Mtume akasema alquranu huwa kalamullah, Quran ni maneno ya Allah, si maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio maneno ya Waarabu, wala sio maneno ya watu wa kale. Qurani ni kalamullah, ni maneno ya Allah, maneno ya Mungu ambaye halali, hasinzii wala hafi, ni wa milele. Nazala bihi alladhi nazala bihi Jibrilul aminul qawi, maneno haya ameteremka nayo malaika Jibril mwaminifu kwa kile alichotumwa. Alqawiyu, ana nguvu ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu. Ala qalbi nabii, aliteremsha katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min indillah, kutoka kwa Allah. La tabdila fihi, hakuna kubadilisha katika Quran, wala taghyira, wala kuharibu, kutoa chochote. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu anateremshwa Quran mpaka anakufa alayhi salatu wassalam hajaongeza chochote. Na hapa ndipo inapoonekana tofauti ya maneno, sheria ya Allah na sheria za binadamu. Sheria za binadamu, ndio maana wakati mwingine wao wanafika pahala wanasema wanarekebisha vipengele vingine haviendani na muda. Unaweza kuambiwa sheria ya mwaka huu 2021, unaambiwa bana, itakapofika mwaka 2023 hii sheria itabadilishwa kwa sababu haikidhi vigezo, ama imepitwa na muda, ama kuna watu inawabana, ama kuna watu wanabadilisha sheria ambazo wamezitunga wenyewe kwa maslahi yao wenyewe wakubwa. Lakini katika Qur'ani la tabdila fihi wala taghyir. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema wala utaqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammad angeongeza yake, akaongeza baadhi ya maneno katika Qur'an, angalau herufi moja tu, ama angalau akaweka aya moja tu yake, la akhadhna minhu bil yamin, ningemkamata kwa mkono wa kulia, yani ningemtesa sana. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha ningemkata mishipa ya uti wa mgongo. Sawa. Lakini mtume hakubadilisha chake, hakuweka yake na wala hakubadilisha chochote katika Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha alquran, hii Qur'an hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwamba hii Qur'an, Sheikh Uthaymeen akasema hadha alquran, hii Qur'an. Kwa nini amesema hadha alquran? Akasema innahu laqawlu rasulin karim. Ndio maana akasema hadha alquran. Allah anasema katika Suratu Takwir aya 19 aya 21, innahu, hakika hii Qur'an, laqawlu rasulin karim, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo amempa mjumbe mtukufu ambaye ni Jibril, kwamba maneno haya mpelekee Muhammad, liyatabayana alayhi annahu alayhi salam, ili mthibitishie annahu aminun ala alquran, kwamba Jibril ni mwaminifu katika kuiteremsha hiyo Quran. Sasa hadha alquran kalamullah, Hadha alquranu kalamullah, hii Quran ni maneno ya Allah. Takallama bihi haqiqa, ni maneno ya Allah ameyazungumza mwenyewe kidhati. Wasamiahu Jibril, na Jibril akaambiwa maneno haya ni yangu, yapeleke kama jinsi yalivyo. Wanazala bihi ala qalbi nabii, na akateremka nayo. Kama Jibril angelikuwa amebadilika wakati anatoka mbinguni, anayaleta yale maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameongeza yake Jibril, basi Muhammad angeambiwa na Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine, Jibril kaweka yake, lakini Jibril hakuweka yake. Ndio maana Alqawiyu Alamin. Haya, hadha alquranu alkarim huwa kalamu llah lafdhuhu wa ma'nah. Qurani hii ni maneno ya Allah, maneno yake na ni matamko yake na maana yake. Falamru wannahyu walkhabaru walistikhbaru walqasas kulluha kalamu llah. Amri zilizomo katika Quran, makemeo yaliyomo katika Quran, habari zilizotajwa katika Quran, visa vilivyotajwa katika Quran, kulluha, vyote hivyo kalamullah, vyote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tutaishia hapa, tuweze kuingia tutakapofika inshallah, tutakwenda kukutana tena kuangalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema fabai'u nafsahu famubiquha au famu'tiquha au mubiquha, tutakapokuwa tumeingia katika sehemu yetu ya 36 au sehemu ya 36. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.